عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. أما بعد، ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nami nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kuweza kuidiriki siku hii ya leo, kwani walikuwepo miongoni mwetu ndani ya mwaka jana tarehe kama hii ya leo, lakini leo hii hatuko nao. Na pia tulikuwa nao wenzetu ambao tumeanza nao ibada ya mfungo wa mwezi huu wa Ramadhani mwaka huu tuliokuwa nao, walakin kutokana na kadari yake Allah tabaraka wa taala leo hii hatuko nao, wala si kwa ujinga wao, wala si kwa umaskini wao, wala si kwa kuwa kwamba wao hawana ilmu, ni kutokana na kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo basi sisi ambao Allah tabaraka wa taala ametuteua kuweza kuiona siku hii ya leo na akatuwezesha kuweza kufika sehemu hii tukufu kwa ajili ya kuendeleza ibada tukufu ya salatul Juma, hatuna budi kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tangu ulipoandama mwezi mtukufu wa Ramadhani na mpaka kufikia tarehe hii ya leo, hebu tujiulizeni maswali, mimi na nyinyi, ni kitu gani kikubwa ambacho tumekifanya kinachompendeza Allah tabaraka wa taala? Ni amali kubwa ambayo gani ambayo umeifanya yenye kumvutia Allah tabaraka wa taala? Ikiwa mwezi huu tuliokuwa nao una fursa kubwa sana kwa viumbe wanaoitwa wanadamu, lakini ikiwa utaitumia fursa hii na utajua maana ya fursa uliokuwepo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba raghima al-anfu rajulun dakhala alayha Ramadhan thumma insalakha qabla an yaghfira lahu, ameangukia pua mtu ambaye dakhala alaiha Ramadhan, ameidiriki kuipata ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikaondoka, kabla an yaghfira lahu, ikawa hakupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala, ikawa hakupata neema ya Allah tabaraka wa taala. Mtu huyu atakuwa ni miongoni mwa watu waliokula hasara. Ndugu zangu katika imani, tutambue kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani una fursa kubwa kwa wale ambao watatambua maana ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa leo hii tutahusiana kuhusiana na swala zima la kutoa, Kuwasaidia watu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kwani nyakati hizi tulizokuwa nazo zimekuwa ni nyakati ngumu mno. Bidhaa zimepanda bei kupita maelezo, na uchumi wa watu umekuwa ni mgumu. Kipato cha baadhi ya watu imekuwa ni shida. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa wale ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia uwezo wa kuweza kumiliki mali, waweze kuwasaidia wale ambao hawawezi kujisaidia. Kwani kuna watu ambao sasa hivi tunavyozungumza tayari wameshafanya mahesabu yao, bajeti yao ya mwezi mtukufu mzima wa Ramadhani, kwamba anajua atatumia nini mpaka Ramadhani itamalizika. Lakini kuna mtu ambaye kila kukicha hajui atakula nini, hajui atafanya nini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nyinyi ambao Allah tabaraka wa taala amewajaalia riziki za ziada, tuwezeni kuwasaidia ndugu zetu wale ambao hawajiwezi, angalau fungu la muogo. Allah tabaraka wa taala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatun arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfikuna fi as-sarra'i والضراء والقاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah tabaraka wa taala anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, fanyeni wepesi kukimbilia msamaha wa Mola wenu. Wa jannatin ardhuha as-samawati wal ardi, ili mukaipate pepo ambayo upana wake ni mbingu na wa ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa kwa wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Ayil muttaqin, ni wapi hao wacha Mungu? Alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharra, ni wale ambao wanatoa kwa siri na dhahiri. Ndugu zangu katika imani, tuwe na majukumu ya kuweza kuwasaidia wale ambao ndugu zetu ambao hawajiwezi. Allah tabaraka wa taala anasema, thumma latusalunna yawmaidhin anin na'im, kisha mtakwenda kuulizwa kutokana na neema ambazo Allah tabaraka wa taala alizotupa. Na miongoni mwa neema alizotupa Allah tabaraka wa taala ni kumiliki mali. Ikiwa unamiliki mali, una uwezo wa kumsaidia ndugu yako na usiweze kumsaidia, itakuwa umebeba jukumu kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, amekula hasara mtu ambaye imeingia Ramadhani kisha ikapita mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa hakupata msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia katika hadithi al-Qudusi, almalu mali wa antum abidi ishtarau jannati bimali, mali mlizokuwa nazo ni mali zangu na nyinyi pia ni waja wangu, basi inunueni pepo yangu kwa mali ambazo nimekupeni mimi. Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah tabaraka wa taala anatutakia sisi viumbe wake wepesi, wala hatutakii mambo mazito. Kwa hiyo mali ametupa yeye na sisi ni waja wake, kisha anatuambia kwamba tuinunue pepo yake kwa mali ambazo ametupa yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, tuweni na imani ya kusaidiana, hata kama huwezi kumpa mwenzako kikubwa, hata fungu la muogo, ndugu yangu katika imani, ikiwa una uwezo wa kumsaidia, msaidie ndugu yako Muislamu. Alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir wailul likulli humazatin lumaza alladhi jamaa malan wa addada yahsabu anna malahu akhladahu kalla la yumbadhanna fil hutama. Ndugu yangu katika imani, vipi mali inakushughulisha?
Vipi inakuwa una uwezo wa kumsaidia ndugu yako Muislamu usiweze kumsaidia? Utaki pepo ya Allah tabaraka taala? Lengo la kuswali wewe ni nini? Ni kutaka pepo ya Allah tabaraka taala. Basi ikiwa unaitaka pepo ya Allah tabaraka taala, basi haraka weza kumsaidia ndugu yako yule ambaye hana uwezo. Kwani nyakati hizi tulizokuwa nazo, ndugu zangu katika imani, ni ngumu mno, ni nyakati zinazotisha. Kadri ya masiku yanavyojongea mbele, bidhaa zinazidi kupanda bei. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ugumu wako wewe tajiri sio ugumu wa maskini. Hebu tumwangalie Aba Amru Sayyidina Uthman ibn Affan, mwaka wa 17 Hijria. Huu ulikuwa ni mwaka mgumu mno, mwaka ambao wanawazuoni wa Isri waliuita mwaka huu Amur Ramada, mwaka wa majivu. Kipindi hichi khalifa ilikuwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab alipitia wakati mgumu sana katika wakati huu, mpaka rangi yake, sura yake ilibadilika kutokana na njaa ambayo ilikuwepo katika kipindi hicho. Kila kitu kilichokuwepo katika mgongo wa ardhi kilikuwa kimewaka moto na kimekuwa kama rangi ya majivu, mpaka ikafikia wakati watu wakamzonga amiri wao Khalifa Umar ibn al-Khattab, wakamwambia ya Umar, al-ardhu abat an tambut was-samau abat an tumtir awshaka an-nasu ala al-khilaqi. Ewe Umar, ardhi imekuwa kame, mimea haistawi, na mbingu pia halikadhalika haileti mvua. Aushaka nnasu ala alkhilaqi, watu wamekaribia kuangamia. Ya Umar, tufanye nini Umar? Umar akawajibu kwamba ninatarajia kwa Allah litakuja jambo la kutotoa katika hali hii tuliyokuwa nayo kabla jua halijatua. Allah tabaraka wa taala akayasikia maneno ya Amiri al-Mu'minin Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Baadaye watu wakapata taarifa kwamba kuna ngamia 1000 wa Sayyidina Uthman ibn Affan. Hawa wote wamebeba nafaka ya kila aina ya chakula, wanaingia katika mji ule. Baadaye watu wakapata taarifa, wakaelekea baada ya kuswali salatul fajr, wale matajiri wote wa mji ule wakaelekea mpaka kwa Sayyidina Uthman ibn Affan. Wakamwambia Sayyidina Uthman ibn Affan, bai'i lana nu'tika bikulli dirhamin dirhamaini. Ewe Uthman, tuuzie sisi, kama ikiwa kila kilo umenunua kwa dirham moja, sisi tutakupa dirhamu mbili. Uthman akasema, tayari yuko mwenzenu ameshatoa zaidi ya hicho mlichokitoa nyinyi. Wale wakaongeza mzigo, wakasema ikiwa umenunua dirham moja, sisi tutakupa dirham tatu. Tayari yuko mwenzenu ameshatoa zaidi ya hicho mlichokitoa nyinyi. Wakamjibu, laisa fil madina aghniyau siwana, hakuna katika mji huu wa Madina matajiri kuliko sisi. Ni nani ambaye amekupa pesa hiyo kubwa ewe Uthman? Uthman akajibu, Allah tabaraka wa taala. Ni Allah tabaraka wa taala, yeye alishaniambia kwamba kila dirhamu moja atanilipa dirhamu 10, na huu mzigo hautouzwa hata ndururu, huu wote utakwenda kugaiwa kwa maskini na mayatima na mafukara, kwa wale waliopigwa na njaa katika Amur Ramada. Hautouzwa hata senti 5. Hawa ni watu ambao waliitambua dunia na wakaipa mgongo dunia na wakaitambua akhira na wakaifanyia kazi akhira. Lakini tuangalie hivi sasa, wako Waislamu kipindi hichi ambacho watu wanapitia ugumu, wanazidi kuipatiza fursa ya kuangamiza watu kibei. Ikiwa watu walijitolea kuwapa watu Mizigo ya mamilioni bila hata kutoa shilingi 10. Lakini kuna watu wanawakandamiza watu kila kukichwa kwa bei. Ndugu zangu katika imani, tambua kwamba dunia ni sehemu ndogo katika maisha yako na akhera ndipo mahala pa kudumu daima. Kwa hiyo tuitumie fursa hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hasan Basri anasema kwamba siku moja ilikuwa amekaa na Amiri al-Mu'minina Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz. Abdullahi Umar ibn Abdul Aziz alimwambia Hasan Basri, hebu tuwaidhi sisi ewe Hasan. Qala Hasan, alisema Hasan, sum min ad-dunya wa aftir ala al-maut wa a'id az-zada li laylatin subhuha yawm al-qiyama. Sum min ad-dunya, funga dunia, wa aftir ala al-maut, naftari yake tambua kwamba baadaye itakuwa ni mauti. Wa a'id az-zada, na andaa zawadi, lilailatin, katika usiku ambao subhuha yauma alqiyama, asubuhi yake itakuwa ni siku ya kiyama. Mwanadamu anatakiwa aishi katika mfumo wa maisha haya. Ndugu zangu katika imani, tuitumieni fursa hii tuliyokuwa nayo. Hatujui kwamba kesho tutafika ama kesho kutwa tutafika ama tutaweza kuumaliza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo wakati huu ikiwa tunatumia pumzi za Allah tabaraka wa taala, tunatakiwa tuifanyie kazi kikweli, tusifanye upuuzi. Huu sio wakati wa kupoteza muda kama wanavyotambua baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wameona kwamba wakati huu wananunua majamvi, wananunua karata mpya, wanakaa katika makazi yao kwamba wanapoteza muda kutumia karata. Huu sio wakati wa kupoteza muda. Man talaba al-ula sakhara layali biqadri al-qad tuksabu al-maali tarmu al-izzatu thumma tanamu al-layl wa laysa iktisabu al-malu duna mashaqa faljannatu kayfa yakun. Man talaba al-ula sakhara layali, mwenye kutaka utukufu na akese usiku apate tabu, bikadri alqad tuksabu almaali, kiasi cha kupata tabu ataupata utukufu kwa Allah tabaraka taala. Tarumu alizza thumma tanamu al-layl, vipi unataka utukufu hata huja swali qiyamu llaili hata siku moja? Walaysa iktisabu almalu duna mashaqa, haikupatikana mali pasi na tabu. Faljannatu kaifa yakun, vipi pepo ya Allah tabaraka wa taala utaipata hivi kiholela? Ndugu zangu katika imani, tumuombeni Allah tabaraka wa taala atuwezeshe tuweze kuimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.